Ile sakata la kushinda pale TFF nafikiri itakuwa limefikiwa tamati baada ya kamati kutoa maamuzi kama ambavyo tumeyasikia hapo. Mkataba unaonekana na mapungufu kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wa kamati, na Bernard Morrison anapelekwa kwenye kamati ya maadili ya TFF kutokana na kusain mkataba na klabu nyingine wakati shauri lake likiwa bado linaendelea kusikilizwa, halijapata hatima.
Binafsi sijaelewa. Kuna kitu sijaelewa. Kwa nini anapelekwa kamati ya maadili? Na sijaelewa katika mantiki pia ya kujua aliyemshtaki mwenzake ni nani kati ya Yanga au Bernard Morrison. Kwa nini Morrison aende maadili?
Morrison ndo alishtaki Yanga.
Morrison ndo alienda alishtaki Yanga. Kwa nini anapelekwa maadili?
Kwa sababu wakati ameshtaki, shtaka lake linafanyiwa kazi, shtaka lake la kwamba hawa wana mkataba fake ambao mimi yeye hautambui, si ndio? Yeye akaenda kusaini mkataba mwingine real original sehemu nyingine. Kwa hiyo ndo kosa hilo.
Tukisema kwamba anajua alichokuwa anakifanya kuna kosa, kwa sababu yeye ndo alienda kupeleka malalamiko, bwana, watu wana mkataba na mimi siutambui. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba mimi ule mkataba kwa sababu siutambui na sijasaini, kwa hiyo sina wasiwasi kuendelea na maisha mengine.
Na ni
Maisha mengine.
na nishakuelewa.
Unless ingekuwa Yanga imepeleka ile shauri, ndio tungesema Bernard Morrison
Shauri.
Inabidi asubiri
asubiri mpaka shauri la watu wako kwenye shauri lingine
Subiri.
liishe.
tupate solution, ndio wewe uendelee na mambo mengine.
Na mkataba wa awali ulikuwa miezi 6, si ndio?
Na bahati nzuri shauri lake kashinda.
Kashinda. Ndio maana nilikuwa najaribu kupata mantiki ya maadili.
Kwani wewe ukiwa unashauri mahakamani shughuli zako zingine za maisha ziendelee?
Mradi yeye kaishtaki Yanga.
Zinaendelea.
Basi naendelea kama kawaida Luambano. Mbona sheria ziko wazi? Naendelea kama kawaida.
Sasa ndo siku tatu. Acha siku tatu, kuna siku walikaa nyuma huko. Siku tatu.
Lakini alimradi kwa sababu mwenyekiti wa kamati amesema wamempeleka maadili, nafikiri yeye Morrison ana washauri wake kwenda kusikiliza maadili, labda hao wanamuitia kitu gani. Nafikiri maadili make ni wito mwingine huo, si ndio?
Wito mwingine wa kisheria.
Wito mwingine huo.
Inawezekana pia kwa mfano sometimes unajua kwa jinsi ilivyokuwa pressure ilivyokuwa, sisi sote ni mashahidi. Nafikiri simu zimelia sana kutoka kila kona ya nchi hii. Morrison na ili swala liliteka nchi. Kwa hiyo wakati mwingine kuna jambo linaweza likafanyika kikubwa, umeelewa, ili kupunguza pressure.
Utu uzima. Yani unajua kuna ile mgonjwa unajua anaweza kabisa huyu uhai wake uko tamati, lakini unatafuta namna ya please kidogo kuongeza siku za kuishi, lakini kuliko cut off tu kama
Lazima ya kupunguza pressure ya za kuishi. Kwamba bana wewe taarifa hii hapa, baada ya vipimo kufanyika, ndugu yangu jiandae wewe bana.
wanaweza ndugu zako wakaambiwa bwana, kutokana na jinsi tulivyomwangalia huyu, hebu ongezeni dua kwa Mwenyezi Mungu na namna ilivyo.
Lakini huwezi kuambiwa wewe.
Lakini wewe mwenyewe mgonjwa unaambiwa bwana, wewe uko vizuri, tumeshagundua tatizo, tunaanza treatment vizuri, ndani ya siku tatu siku nne wiki hii una recover na unarudi kuwa katika hali yako ya kawaida.
Huwezi kuambiwa hiyo habari.
Kwa sababu imeshakula kwa Yanga, imekula kwao. Labda nimeona barua nyingine Yanga wameandika na yenyewe
Nimeona hapa, hebu ngoja nisome taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga haujaridhishwa na hukumu iliyotolewa leo na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF katika shauri letu la mchezaji Bernard Morrison. Kutokana na hukumu hiyo, uongozi unakusudia kukata rufaa katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi ya michezo CAS ya FIFA inafikiri, mara baada ya kupata nakala ya hukumu kutoka kamati husika. Uongozi unawataka wanachama na wapenzi wawe watulivu na kuendelea kushirikiana na uongozi katika maeneo mbalimbali ya maendeleo ya club. Aidha, uongozi utaendelea kushirikiana na wadhamini wetu katika kuijenga klabu yetu. Daima mbele, nyuma mwiko. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club leo tarehe 12 mwezi wa 8 2020. Unajua sasa hivi barua tunasoma na tarehe. Unaweza kuta barua ya wiki ijayo unaipata leo.
Muhimu sana.
Wewe umetoka leo hii tarehe 12 mwezi wa 8 2020. Tuwe tunasoma hizi na tarehe. Unaweza kukuta barua wiki ijayo unaipata leo. Hii imetoka leo.
Haina mapungufu hiyo?
Hii haina mapungufu, labda signature. Sasa hii signature wakati mwingine
Angalia
Kuithibitisha ngumu.
haina signature, lakini nafikiri headed paper inaonekana complete, yani ni
Ambayo ina logo na nini kila kitu.
Kwani ule mkataba wa Morrison si ulikuwa na red paper ule? Si ulikuwa wa njano na kijani? Kwa hiyo hiyo barua kaituma nani? Si umeona kwenye magrupu tu.
Kwenye social media imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africa.
Sasa ndio anasema inaweza kana mapungufu kwa sababu kama umeipata kwenye official email kutoka klabuni au labda kwa sababu ya muda kipindi kinakuja inawezekana ukawa usio na muda wa kuaccess email kwa sasa hivi, basi kama kakutumia bwana Bumbuli au vipi bwana, chanzo rasmi lakini sio hizo kwenye magrupu ya WhatsApp.
Chanzo rasmi imetoka bwana. Hii imetoka chanzo rasmi.
Inawezekana ikawa na mapungufu hiyo barua.
Kwamba sasa hivi tarehe muhimu sana.
Hii haina mapungufu. Ukipata barua hizi za kwenye social media angalia tarehe. Unaweza kutoa barua ya mwaka wa 2025 unaipata leo.
Nakuja kuisoma leo.
Unaisoma barua imetangulia kabla wewe.
Sasa mimi unasikia Alex, kwa mujibu wa hiyo taarifa ya mwenyekiti wa kamati, Bwana Morrison alipeleka kesi kwa kamati, na kwa matokeo ya jumla Bwana Morrison ameshinda kesi yake.
Alipeleka kesi. Ameshinda kesi yake.
Na kesi ya msingi ilikuwa ni nini? Ya Morrison.
Uhalali wa mkataba.
Alikuwa anapinga ule mkataba ambao club ilikuwa inauhalalisha, yeye anasema sio halali. Na leo taarifa imetoka kwamba mkataba ule una mapungufu.
Ndio.
Hawajasema sio halali. Je, hayo mapungufu at what extent hatujui, si ndio? Upande wa pili baada ya huyu kuonekana kwamba kesi yake imeshinda, je, huyu aliyeshtakiwa anapewa adhabu gani? Au kwa nini mapungufu yasiwekwe wazi? Na kwa sababu ilikuwa ni issue ya kufoji ujanja ujanja, kwa nini?
Kufoji ujanja ujanja.
Kwa nini naishia hapo?
Kwa hiyo Shafi utakayeweka wazi ijulikane kama ni forgery au tu mkataba haukufuata utaratibu.
Ijulikane. Na kama kuna mtu ambaye alisababisha hiyo forgery awajibishwe ili kuweza kucontrol vitendo visiweze kujirudia tena.
Hiyo forgery au ujanja ujanja yani.
Msijirudie.
Lakini ukitaka kumaliza tu hivi kirahisi rahisi, si ndio?
Fair play.
Siasa siasa.
Fair play lazima yataendelea kujirudia. Lazima waeleze ili tatizo lilipotokea ifahamike, ili next time wasirudie hilo tatizo.
Okay, hiyo ni sawa kwa unachosema, lazima tuende hatua ya ziada zaidi.
Na kingine, kwa mfano, unajua mara nyingi tu huwa tuna discuss hapa afu tutaishia kuoga mitusi. Umeelewa? Sio issue kwa sababu sisi ni sehemu ya kazi yetu, si ndio?
Kutoa taarifa ndo maisha yetu.
Ni kutoa taarifa, tushazoea.
Tushaizoea hiyo milugha.
Kwa hiyo hiyo milugha hiyo mitusi hiyo ni sehemu ya maisha yetu, si ndio?
Kwanza usipoto, kuna mtu nakumbuka Yasini Abdalla Ustadhi anasema akikaa wiki moja hivi asipolaumiwa asipotukana anajihisi
Hajatukana. Kama naumwa.
Ana mapungufu.
ana mapungufu. Kwa hiyo ili watu wachagizwe na kazi zao, hiyo mineno ndio inatakiwa, si ndio maana yake au?
Umeelewa? Kwa hiyo mimi concern yangu ni kwamba kwenye klabu ya Yanga kumetokea matukio mawili ya issue ya mikataba, si ndio? Issue ya Morrison na issue ya Papi Shishimbi.
Ambayo ilishatangazwa kabisa cleared na mtu rasmi wa Yanga.
Ilishatangazwa kabisa clear na watu, si ndio? Alafu inakuja kutokea ndivyo sivyo. Unanipata vizuri?
Kwa hiyo konda kusema.
Nakupata.
Inatupa picha gani na taswira gani? Ni aina gani ya viongozi ambao hii klabu inao?
Mimi nilichokiona hapa, waliohusika kuwathibitishia wanachama wa Yanga kwamba wachezaji wako cleared, wameshamalizana nao, ni waongo, wanawaongopea wanachama na mashabiki wao. Kwa hiyo Yanga wenyewe wajipime, au mashabiki wawapime viongozi wao waliokuwa wanatoa taarifa za uongo dhidi yao.
Na kama hizi zimedhihirika ni za uongo na mengine walioambiwa wataamini vipi?
Watayaamini vipi? Ya La Liga kwa mfano, La Liga hawakuonekana pale, walikuwa upande mmoja. Kama haya ni ya uongo, ya La Liga yataaminikaje? Yanga wajipime.
Au yameishia wapi?
E bana, tunaye hapa Shija Richard aliyewahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ndani ya klabu ya Yanga, akabwaga katikati ya meli haijafika ukingoni kutokana na mambo ya hapa na pale ndani ya uongozi.
Na
Shija Richard yupo hapa naye anazungumza kuhusiana na hiki kilichojiri hii leo.
yupo.
Kwanza kabisa mimi ningeomba katika kipindi hiki tuwe na utulivu ili kuangalia namna gani tunaweza tukalishughulikia hili swala tukiwa soba. Lakini pia hebu tujaribu kuangalia nguvu ambayo inajaribu kutumika ili kumhalalisha Bernard Morrison aende kwenda kuchezea Simba. Ndio kinachofanyika hapo ukiangalia kwa umakini. Kumweka huru manake ni kuwafanya Simba waweze kumsajili sasa hivi. Nguvu ambayo inatumika mimi naiona ni kubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa maelezo ambayo yametolewa na mwenyekiti wa kamati Bwana Mwanjala, Bwana Elias Mwanjala, maana yake ni kwamba kulikuwa na mkataba kati ya Yanga na Morrison, sio kama ilivyokuwa inazungumzwa awali kwamba Yanga wamefoji mkataba ili ionekane kama vile walimsainisha mkataba, kumbe hakuwa na mkataba. Kulikuwa na mkataba kati ya Yanga na Morrison, na kitendo cha kuwa na mkataba maana yake ni kwamba kulikuwa na majadiliano kati ya Yanga na Morrison, majadiliano ambayo Morrison aliweka terms zake na Yanga ilijaribu kuziangalia terms zake, na pengine yalifanyika mazungumzo mpaka wakafikiana makubaliano, na makubaliano yenyewe ni kumpa zile dola 25,000 ambazo kwa sababu kamati imesema kwamba Morrison inabidi airudishie Yanga, maana yake ni kwamba mchezaji alishapewa hizo dola 25,000. Sababu zilizotolewa na kamati eti kwamba saini zilikuwa mkataba umesainiwa kwa saini tofauti, yani kuna signature inaonyesha ni ya tarehe 17 na signature nyingine inaonyesha ni ya tarehe 20. Ni sababu nyepesi sana, wala haziwezi kutosha kubatilisha mkataba ambao upo. Lakini pia kitendo cha mkataba kuchanika katika peji ya mwisho, labda sehemu ndogo ya peji kuchanika, bado na yenyewe ni sababu ndogo sana, haiwezi kubatilisha mkataba ambao umesha kuwepo. Kwa maana gani? Mikataba inahifadhiwa na kibinadamu. Unaweza ukakuta mkataba umeloa maji, unaweza ukakuta mkataba labda lakini haimaanishi kwamba ule mkataba unakuwa batili. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwenye swala la tarehe, mimi ninaweza nikamwandikia mchezaji kwamba bwana, huu ndio mkataba tunataka uusaini, na sisi tumesaini hapa, usome alafu uweze kuusaini. Mchezaji akasema bwana, mimi siwezi kuusaini sasa na siwezi kusoma muda huu, naomba nikausome na mwanasheria wangu, akishanishauri nitakuja kuusaini. Na kama kwa mfano anaondoka nao ule mkataba anausoma, alafu kesho yake analika, akirudi kesho yake hauwezi kusema kwamba eti yule aliyesaini mwanzo wa print mkataba mpya wa saini. Hata kama yule wa kwanza alishausaini ile tarehe ya mwanzo, bado huyu mchezaji anaweza kausaini kwa tarehe ya leo na kukawa na tarehe tofauti, na haimaanishi kwamba ule mkataba ni batili. Ninachokiona hapa ni kwamba kuna nguvu kubwa sana inatumika kuweza kumhalalisha Morrison aweze kucheza Simba. Kwa hiyo wanayanga wawe watulivu. Tunaweza tukaulalamikia uongozi wetu bure, lakini ukweli ni kwamba uongozi wetu ulitekeleza majukumu yake kwa sababu tulikuwa tunamhitaji Morrison, na ukweli ni kwamba TFF wanajaribu kutetea maslahi ya Simba katika hili. TFF wanatetea maslahi ya Simba. Kama isingelikuwa hivyo, au labda niseme kama sakata hili lingelikuwa kati ya Yanga na Coastal Union, au kama sakata hili lingekuwa kati ya Yanga na Mtibwa Sugar au na timu nyingine yoyote na Mungo au Gwambina, inawezekana Morrison asingewekwa huru, angeachwa kuchezea Yanga. Lakini kwa sababu sakata hili ni la Morrison na Yanga, na kwa sababu mwenye interest ni nani? Mwenye interest ni Simba, mwenye interest na Morrison ni Simba. Ndio maana wenzetu wameamua hivyo. Anyway, Mungu yupo. Mimi nawashauri viongozi wa Yanga wachukue hatua zaidi. Yes, wanataka wachukue hatua zaidi kwa sababu tukiendekeza mambo ya namna hii mpira wetu utazidi kurudi nyuma. Asante sana.
Naam, huyo ni Shija Richard, mmoja wa viongozi wa Yanga ambao aliteuliwa kwenye kamati ya utendaji, lakini katikati aliamua kujiuzulu kutokana na hali ya sintofahamu iliyokuwa ndani ya uongozi wa klabu hiyo.
Umeenda wapi?
Wa Shishimbi,
Make Shishimbi yupo Yanga.
na alitangazwa na mkataba.
Na sasa
Shishimbi ameachwa jamani. Shishimbi ameachwa.
Kwa hiyo mkataba waliuchana.
Mkataba wa miaka miwili ule waliuchana.
Haijulikani, lakini Shishimbi ameachwa. Yanga wametoa nani?
Kwa nini kaachwa? Kwa nini kaachwa?
Wamewacha labda hawana sababu ya kuendelea naye.
Ila mimi nimemuelewa sana Shija, lakini nafikiri aliwahi sana kujiuzulu Yanga, itakiwa aendelee kubaki kwa ajili ya kusaidia uongozi wa Yanga.
Kabisa katika hilo. Unasikia Edgar?
Kwa namna alivyozungumza, ni mtu ambaye makini, alistahili kuendelea kuwemo kwenye uongozi wa Yanga. Amewahi kujiuzulu mapema sana. Nafikiri uamuzi wake uliwahi mapema, amewahi sana kuondoka ndani ya uongozi.
Ana nafasi labda baada ya awamu hii anaweza kagombea awamu ijayo. Ulikuwa unasemaje Daudi?
Nilikuwa nataka kuambia kwamba wakati wanasaini mikataba, kwa sababu kuna mkataba ambao ulikuwa bado una exist.
Ndio.
Kwa mfano kama Morrison waliosaini wa mwezi 6 wa mwanzoni. Huu akaja kausaini katikati wakati bado upo unaishi. Kwa hiyo ilikuwa maana yake ilikuwa ni extension ya huu utakapomalizika uendelee, si ndio? Kwa maelezo ya wataalamu ambao tumewasikia wakiwa wanazungumza juu ya hili jambo, sio?
Wana ile extension sina vipengele vya makubaliano. Umeelewa? Kwa mfano labda wakati ili tuna saini ndani ya siku 10 unitekelezee hiki.
Ndio.
Tunakubaliana, si ndio? Siku 10 zinaisha hujatekeleza hilo jambo. Mimi nakuwa na nafasi ya kuachana nao au niendelee nao. Au
Inaweza ikatumika busara pia.
busara sasa upande wa pili.
Sija kutekelezea kwa sababu labda kuna 1 2 3.
Maelewano.
Sawa, nikajicommit kwa namna nyingine kwamba nitakufanyia hivyo katika muda huu. Kwa hiyo ina maana ni maelewano baina yangu mimi ambaye nimejicommit kukutekelezea na wewe ambaye una claim madai yako.
Kwa mfano mimi nimeona kuna nani moja ameandika Morrison kwenye moja ya social media zake akisema kwamba hiyo taarifa iliyotoka kwenye press ya kwamba Yanga inamdai dola 25,000 azirudishe, anasema yadaiwi, na ameattach conversation yake na meneja wa benki ambayo anaiagiza benki kiasi cha pesa kilichoingia kwenye akaunti yake kwa hiyo 25,000 kirejeshwe. Yeye hana taarifa nacho na akijui
Kwenye nani yake huko.
kwenye nani yake ile kwamba ile hela isharudi siku nyingi, sio kwamba ile hela nayo alishaikataa, iliingia kwenye akaunti yake haijui.
Kwa isharudi.
Tofauti na mwenyekiti Mwanjala pia nimemsikia mzigo urudishwe.
Anasema mzigo urudishwe.
Yeye anasema mimi sidaiwi.
Kwa hiyo kama ameclaim hivyo
Kuna ile iliingia kwenye
Lakini kwa sababu hela zilifanyika transaction, ndio mnasema muogope Mungu na teknolojia.
na teknolojia, yes.
So atarudi kwenye teknolojia, mzigo uliingia, umerudi ulikotoka, umefanyaje? Nafikiri hakuna shida. Kitu kama hivyo itakaa sawa.
Hivi Luambano, viongozi wa Yanga wanazungumza lugha moja?
Ngoja nijaribu kuperuzi katika vitabu vyangu vile wakati nasomea Cuba, nitakuja kupa majibu.
Unajua kwa nini kwa nini nakwambia?